Habari mpenzi mtazamaji wa Block 24 TV, na leo ni siku nyingine tena katika pitapita zetu huku kitaa tumekuta bonge la tukio, kuna bonge la ugomvi limetokea mitaa hii. Sasa tunakwenda kuongea na mhusika mkuu ambaye ni mwenye nyumba, atueleze nini ambacho kimejiri katika nyumba yake. Eh bwana, habari bwana.
Ah, salama ndugu.
Nini kimetokea katika nyumba yako?
Acha ni matatizo tu ndugu yangu, nimeamka zangu asubuhi naingia kazi kwenye kazini huko. Sasa kufika hapa nyumbani nikakuta kuna mzozo, watu wengi sana na sijajua tatizo nini. Kila nikifika pale kila mtu ananiangalia mimi. Da. Ulizia ulizia akasema bana ulichotendewa kwa kweli sio vizuri yani. Wewe ingia mwenyewe uone yani. Da. Sasa mimi sijui kuingia mle ndani nikakuta kuna jamaa yangu yani tumeshibana sana yani kumwangalia hivi anko wangu ndo ananifanyia mambo kama haya mwanangu da
Yaani anko wako anakufanyia mambo gani humu ndani ulivyomkuta?
da huyu anko wangu kanifanyia kwa sababu nilikuwa nimeamka nimemwaga mke wangu naenda kazini da, tukaagana vizuri. Sasa baada ya kufika nyumbani kama nilivyokuelezea nikakuta wako naye chumbani yani da, kwa kweli yani hili tatizo limeniumiza sana.
Yaani wako katika yale mambo fulani fulani kimapenzi.
Yaani ukishaona kwamba nimekuta chumbani ujue kwamba kule chumbani kuna vitu wanafanya.
Na ulivyowakuta pale, cha kwanza ulifanya jambo gani baada ya kuwakuta wako pamoja wako katika hali?
Kwa kweli niliishiwa nguvu yani nilishindwa kuchukua uamuzi wa ghafla yani. Yaani nilinama nikafikiria, sasa nikakosa jibu la kusema kwa sababu kumwangalia ni mjomba wangu, sasa nitafanyaje yani. Da.
Kwa hiyo uamuzi gani ambao umechukua kwa sasa?
Mi uamuzi ambao nimechukua nimeamua tu mwenzangu nimtimue.
Ah, ondoke zake.
Aondoke zake kwa sababu ameshaona mimi sifai.
Kwa hiyo ndoa yako ndio inakuwa imeishia hapo.
Yaani bora iishe hapa kwa sababu yani nikisema kwamba nivumilie tazidi tu kuumia kusononeka moyoni na kitendo hicho nifanyie yani.
Haya, sasa hebu ngoja tuangalie hapa jirani ambaye yuko chumba jirani na jamaa hapa aliyotokewa na hili tukio, na yeye anaelezeaje tukio hili. Habari bwana.
Ah, salama ndugu yangu. Mambo ni aje?
Safi. Unaelezeaje hili tukio kwa sababu wewe ndio uko jirani hapa, chumba chake na chako vinaangaliana. Unaelezeaje hili tukio?
Ah, kwa hii tukio jamaa yangu limeniumiza sana cha kwanza. Kwa sababu wewe jirani yangu tulikuwa naye sana, kwa hiyo imeniumiza sana. Yaani kwanza naomba nieleze kifupi jinsi ilivyotokea. Kwanza yani huyu ilikuwa ni anko wake. Huyu ambaye alifanya hii tukio. Kwa sababu alikuwa anakuja hapa kabla ya kuja kumsalimia na kuja na gari hapo, wanakaa humu ndani na rafiki yangu anapiga story na shemeji mule. Sasa mimi sikujua, nikajua kwamba ni ndugu yake. Akawa anakuja pale na gari, mara analeta vitenge, ametia nini. Ah, ila nikajua kama ila ni mjomba wake wale na noma, hamna kitu kinaendelea. Nikajua kama undugu, undugu. Sasa siku na siku naona kama vile mazoea yanabadilika, sio tena undugu, ikawa kama vile mahusiano fulani hivi. Sasa hapo akasema ai, mwambie ndugu yangu, niweza kumwambia tukawa kama nachonganisha. Ikabidi kwanza nivumilie mimi kama kwa jirani yake. Sasa siku na siku leo jamaa yangu ameenda kazini, sasa mimi nikabaki pale nyumbani nikaa nafanya fanya usafi. Sasa tukafanya usafi nikaona jamaa anaingia, anafunga mlango.
Ambaye ndio huyo mjomba wake.
Ambayo ni mjomba wake. Sasa nikasema hapa kuna nini tena? Huyu si ndugu yake kabisa huyu. Sasa baada ya muda kama dakika ngapi tu hivi, nasikia shemeji analia. Mara
Yaani milio fulani hivi ya,
Yani milio fulani ya mahaba yani. Sasa nikasema mimi siwezi kuvumilia, ise ndugu yangu anafanya kitendo kama hichi. Lazima nimpigie simu afu ni jirani yangu kabisa.
na huyo ni mjomba wake kabisa au?
Yaani damu damu kabisa yani. Yaani kitu kilichofanyia mwenyewe siamini. Mbona ninatufia tu kumpigia simu? Yaani siamini. Hapa nikamini nimpigie simu sasa. Oya jirani mwema eh. Njoo jamaa yangu huku jana kuna tukio fulani limetokea, wewe njoo kafeni kama una kazi yani acha sasa hivi nichapo wewe njoo home. Ah, jamaa kabidi aje sasa. Kaambie mwanangu muingie chumbani kwako hivi uangalie hivi tukio naona kweli nasikia kweli ama kuna vitu fulani unavyoongea. Hebu ingia kwanza jamaa wangu uangalie. Sasa jamaa wangu kwenda kuangalia mule. Yaani tukio imefanya tukio baya sana sasa ndugu yangu. Yaani mpaka kuelezea nashindwa, labda naomba ndugu yangu mwingine labda aelezee na yeye vizuri zaidi, lakini kwangu mimi imeniumiza sana ise.
Ah, nashukuru sana. Bwana wewe hapa ndio ni haya basi, nakuona namuona hapa blaza mkubwa pembeni yangu, labda naye tuone ana yapi ya kusema. Blaza, habari yako?
Kwema kabisa bro, nieleje.
Safi. Vipi wewe katika familia hii una cheo gani? Nani katika familia hii?
Na mimi ni kakake huyu mdogo.
Kaka yake na mtu aliyofanyiwa hilo tukio.
Eh, mimi ni kakake.
Kwa hiyo mfanyaji wa tukio pia na wewe ni mjomba wako kwa maana hiyo, si ndio?
Na mimi mjomba wangu.
Sasa unalizungumziaje ile tukio ambalo limetokea hapa nyumbani kwenu?
Hilo tukio kwa kweli imetusikitisha sana katika familia yetu hii. Maana tangu hata utotoni haijawahi kutokea tukio kama hili, lakini nashangaa imetokea tukio kama hili. Mimi siwezi tukafanya chochote, ila ikishatokea imetokea. Kwa kikubwa tutakaa kama familia, tutajadili hili swala, discuss, tunaiona jinsi ya kulifanya hili swala.
Na kwa sasa hivi huyo mjomba wako yuko wapi? Kashaondoka? Maana haonekani eneo la tukio. Kashaondoka au mmemfungia ndani?
Sasa hivi ameshaondoka.
Ameshaondoka. Basi tunashukuru sana. Haya ndio yaliyotokea, mpenzi mtazamaji wa Block 24 TV. Hayo ndio habari ya kuanza kuangalia ndugu. Mjomba wake kabisa anaingia kwa mke wake na anafanya naye mambo ya ajabu. Kwa hiyo sio masuala ya kuamini amini watu, kuamini ndugu. Na hapo ndio unafunga makala yetu hii ya habari za kitaa.